Wewe unaona la siri hilo kaka? Sasa siri yako imefichuka. Na dakika chache tu mimi mwenyewe kama unavyonijua bwana, mimi mwenyewe obaoba tu mmoja.
Una uhakika siri yangu mimi wewe unaijua na akakwambia nani?
Ah, kaka, unahitaji kujua ile niambie siri?
Ndio.
Asinipe tena jambo lingine, si ndio? Kaka, hata nilihifadhi kwenye hili. Kwa wengine nitaenda kuwaambia. Ila kwa wewe mimi siwezi kukuelekeza kwa sababu mimi nikikuelekeza wewe nitaonekana sina maana. Mimi kaka, siri sio kitu kingine. Kaka, kujizungusha zungusha kote huko. Sijui kufanya fanya hivi, sijui mbwambwa kibao yeye. Siku zote mlikuta bondeni pale, sijui na mwana akaanza kujielekeza, oh bwana wewe sio Samboi, sura sijui kama maiti iliyofanyaje, sijui sura kama iliyofanyaje sijui. Kaka, jambo lenyewe ni hili. Kumbe yule mwana ulikuwa unamtaka.
Ah, Kindami. Unachekesha sana ndugu yangu. Unapiga kelele, siri yako naijua, siri yako naijua. Kumbe jambo lenyewe dogo tu ndugu yangu, unapiga kelele. Eh? Mambo madogo tu hayo. Achana na hizo habari ndugu yangu. Mimi ni sharobalo wa kwanza kuvaa singlet ya mikono mirefu. Kwa hiyo mambo hayo mimi nikionaga vijana nini na hata ya nyinyi. Unajua hata na nyinyi nini ile nguo zenu mnaita pruva inafika hadi kwenye nani, kwenye mkono huku misho kabisa, alafu inafanya inapepea. Mambo madogo hayo.
Ah, kaka, wanawake sasa hivi wanataka Samboi, sio wewe lako lako nyingi kama ulimwampiga debe. Kaka, wanataka Samboi kama akina sisi kaka. Sura hii ya kihandsome hii. Sio wewe kaka, nywele kama mzigo wa makuti utakutaka nani? Jiblandi kaka. Maisha blandi sasa hivi.
Baba, nyani haoni na nino. Nywele hizi za nini hizi? Wewe fungula nini la nyanya? Mambo madogo hayo.
Ah, kaka, nikuelekeze kitu kwamba usichokijua wewe.
Eh.
Mimi nikufuata kutokana na dawa ulizokuwepo nazo. Hizo dawa zitumie mwenyewe, utajua wewe. Ukitaka ukoroge ili jioni muda wa kufuturu ule unywe, sawa. Ukitaka usubiri asubuhi ule, sawa. Ukitaka kufanya kama dozi kutwa mara tatu, shauri zako kaka. Pamoja na dawa ulizokuwepo nazo, kazi bure. Umekaa fungula kukosa, hamna chochote kaka eh.
Koba acha niondoke na mambo mengi ya kufanya, sisikilize upuuzi.
Ah!
Sasa tutaonana.
Kaka umefeli.
Sijafeli mzee.
Fungu la kukosa.
Kichwa tu kilinikosea.
Haya bwana.
Mimi nimesoma sana.
Haya kaka, ujanja wewe.
Kupenda upofu, ukishapendwa hautadhani gizani, hakuna kazi tafu. Kwenye maisha kupa moyo amani, fisimpe minofu mifupa tatamani.
Yaani kusema kweli, kwa jina lako nilikumisi sana. Nikipita kwenye bodaboda nikisikiaga tu ile nyimbo ile, kama pipya kijiti, aha, ukilamba unache. Basi nilikumisi sana. Yaani hilo jina lako, basi nikisikia nyimbo ile najua unaitwa wewe Pipi Pipi.
Eti wewe naye na maneno mengi.
Mambo mzima?
Poa. Mzima, uko poa?
Siko poa, nipo kwenye hichi kijiji unachokiona. Usije ukasema alisafiri. Pipi, kusema kweli umependeza sana baada ya kutoka.
Asante.
Na inaonekana pia kungu wako fundi. Walai.
Sasa hayo mambo ya kungu yanakujaje hapo?
Umedamshi kiufupi. Labda nikwambie kitu kimoja. Kipindi ulivyokuwa ndani ulikuwa hujui mambo yanayoendelea nje.
Ehe, kuna mambo gani nijuze?
Mazito sana. Ukisikia oh Sharobalo aliwahi kuvaa singlet ya mikono mirefu ndo mimi.
We,
Ndo yeye ukisikia tu ndo mimi. Lakini kingine, ukimtongoza Mchaga afa akisema Yesu ujue kakukubalia huyo. Lakini huyo huyo ukimtongoza akasema Jesus ujue kakukatalia.
Ai, uongo.
Walai tena.
Sasa unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha hivi Pipi, umedamshi sana.
Asante.
Lakini katika kudamshi huko mwanzo nimekuelewa vibaya mno yani. Kiukweli tangia nilivyokuona nimesisimka sana, nimetokea kukupenda ghafla.
toka ulivyoanza nilijua tu kama utasema hivyo. Wewe nipende mimi?
Nakupenda ndio.
Hivi wewe ni mwanaume gani ambaye hujielewi? Kwani mimi unanichukuliaje? Kwa sababu umezoea kuwagaragaza huko mtaani, ndio unichukulia na mimi hivyo hivyo, si ndio? Ndio. Sasa endelea na wenzako, sio na mimi. We vipi?
Pipi, nisikilize kwa makini. Unaweza ukakuta mbuga kubwa lakini haina wanyama. Ila kwa mbuga yako mbuga ndogo lakini imejaa wanyama, inavutia watalii. Naomba unielewe basi.
Na imani mimi naongea Kiswahili, siongee Kichina hapa.
Mie
Ndio fanye. Udadeki, ndio umezoea tabia zako za kishenzi shenzi eh? Wewe, afu wewe. Unajua muda mrefu sana nasikia habari zako. Toka ni yani kijiji kizima hamna ambaye hakujui wewe. Kwani ukoje?
Sasa kwa taarifa yako, endelea hao na wenzako, tafuta kichaka cha kujificha. Wewe vipi?
Da. Gari inaturubai lakini mzigo unaonekana. Ila poa.
Kupenda upofu, ukishapendwa hautadhani gizani.
Ndio hivyo.
Maji amesogea mbele hayo.
Sasa umezoea bomba na wewe mambo ya mjini tena.
Hamna.
Mama mambo ya dawa kwa mabomba tu, hamna mambo kama hata hamna.
Alafu hivi visamaki mwenzangu kama tungebeba nyavu.
Kuvua unaweza. Au samaki tu.
Tungejitahidi tu hivyo hivyo na ya ngogo.
Kama kuvua unaweza vile.
Unaweza tu hivyo hivyo.
Habari zenu?
Safi mzima.
Safi.
Mzima sijui nyinyi.
Tunge mara moja naomba.
Ah, haina shida.
Vipi mzima?
Mzima sijui wewe.
Mimi mzima, hofu kwako.
Ah, mimi niko salama kabisa.
Nataka kusindikiza kidogo.
Haina shida.
Shoga, narudi sasa hivi eh?
Sawa.
Tunaweza tukazungumza hapa kwa sababu nataka niwe bondeni kwenye maji. Kuna rafiki yangu wa kuitwa Musa ameniachia nyavu yake nikamtolea samaki, maana leo yuko busy kidogo.
Sawa, nimekuelewa. Ila kitu nifanya nije hapa kwako kuhusu lile ombi langu.
Nakumbuka. Lakini jambo liko tofauti kidogo Shashi.
Sijakuelewa.
Nimeshindwa kusubutu. Shashi, kuna vitu vinanifanya nisiingie katika mapenzi tena. Huu moyo unaficha vitu ambavyo kwa macho huvioni.
Una maana gani?
Ila kwa kuwa leo tupo, nitakueleza kwa uchache baadhi ya vitu. Shashi, hakuna mwalimu mbaya kama ulimwengu na usombe ufunzwe naye. Shashi, kuna kitu leo nitakwambia. Ikiwemo wewe na wanakijiji wote nafahamu mimi nimetoka kijiji jirani, lakini sio kweli. Mimi nimetokea Dar es Salaam. Na mapenzi ndio yamefanya nije niishi huku. Nilikuwa na mke wangu nampenda, tunapendana. Lakini mambo alionifanyia, vitu vilivyotokea, sijawahi kufikiria katika ubongo wangu hata kidogo. Lakini yaliyojiri ni mengi mno. Wacha nikupe story kwa ufupi. Umesikia bro? Ndio Musa. Nililala usingizi. Unajua kulala fofofo. Gari gani? Ni Prado. Subiri nitakupigia dakika moja.
Mbona umeondoka kitandani bila kuniamsha?
Unajua nilikuwa na program za kuamka saa 12. Lakini kutokana na uchovu nikajikuta nimeamka sasa hivi saa 1 kasoro. Nikaona niko nje ya muda, hivyo nikasema nitakupigia tu simu.
Sasa uone tabu hivi kujiandaa mwenyewe jamani, hali ya kuwa mimi nipo.
Comfortable. Be free, my wife.
Ah, sawa. Labda mwenyewe umependa. Umependeza.
Nashukuru.
Mume wangu. Ila mimi nilikuwa na shida.
Shida ipi hiyo?
Nilikuwa nahitaji hela kiasi cha 500,000.
500,000. Okay. Wewe ni mke wangu. Tena nakupenda sana na unafahamu. Sija kukupinga na siwazi lini nitakupinga. I can't. Nenda pale kwenye drawer yangu ya chini. Chukua hicho kiasi cha fedha. Make sure 500,000. Usizidishe kwa sababu ni pesa za watu za magari.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitafanya kama ulivyoniambia.
Okay, poa. Mimi naona nikuache.
Wewe umesema mimi nipinge nani sasa?
Thanks.
Sema umependeza.
Nashukuru.
Bye.
Thanks.
Poa.
Dima vipi?
Fresh mzima.
Safi, uko poa?
Mi niko poa, namshukuru Mungu, lakini sio sana kivile.
Kwa nini?
Kwa sababu siku hizi umekuwa haunitafuti, hauna muda na mimi, yani umefocus tu, yani umekaa, yani hata sikuelewi yani.
Hapana, si unajua nilikwambia na mambo mengi majukumu. Niko busy, ni kweli niko busy na mambo mengi.
Sawa, uko busy, lakini hata kunicheki hata mara moja kweli jamani.
Hapana, huwa mbona nakucheki sana tu. Yeah.
Yaani wewe hivi kwa sababu yani hata sijui ni yani sijui nisemaje, mimi nakupenda, nakupenda.
Yeah, najua kama unanipenda, nakupenda pia Di, nakupenda sana. Lakini unajua shida mwenyewe, unajua nini tatizo?
Shida ni nini?
Kipengele, kuna kipengele.
Ni kipi hiko?
Hivi ni mara ngapi nimekuomba unisaidie kiasi cha pesa, lakini mwisho wa siku umekaa kimya mpaka hivi leo hivi. Shida nini kwani?
Kumbe ni hicho tu.
Yeah.
Sasa kwa nini usiseme?
Basi fanya hivyo.
Ila utanisamehe, sina keshi, kwa nitakutumia kwenye simu.
Oh, sawa basi sawa. Fresh. Thank you.
Ila
Naam.
usisahau kunicheki baadaye.
Ah, kuhusu hamna shida, nitakucheki. Amini nakwambia, nitakucheki kweli.
Kweli.
Kweli, baadaye nitakucheki.
Maana unaniambiaga tu alafu hata kunitafuta unitafuti.
Ah, hamna, usijali. Hapo ushamaliza tatizo. Hamna.
Ulikuwa unafanya nini muda wote wa pesa? Nauliza muda wote ulikuwa unafanya nini? Ah, sawa, niambie mpenzi. Niko poa, labda wewe. Nimekumisi pia, yani nikukumbuka. Yaani najua kama niko mnyonge mwenzio. Nakupenda pia. Unakumbuka nilikwambia nini? Nilikwambia nahitaji kula lunch na wewe leo. Hamna, mimi nitakupitia tu hapa kwa ofisini mwako, sawa? Nitakupitia hapo kwa ofisini. Ni kawaida bwana, hamna haja ya shukrani. Sawa mpenzi wangu. Mimi nakupenda kuliko ninavyompenda mume wangu, yaani. Yuko wapi? Ah, okay sawa. Naambia mpenzi. Nimekumisi sana jamani mpenzi wangu. Subiri nitakupigia. Nitakupigia baadaye.
Hebu subiri mara moja.
Nilikuwa nawaza humu ndani haupo, hausikii, umelala, unaumwa. Kumbe umevaa mifoni, hausikii hata honi ajali. Alafu mbaya zaidi unaongea na upuuzi wako.
Umemaliza?
Sio nimemaliza. Unaweza kuniambia unaongea na nani? Di, usije kuniambia kwamba unahitaji house boy.
Kwani wewe uliamua kama mfanyakazi humu ndani? Sinaongea na wewe. Mimi sio mfanyakazi wako, kwa hiyo sihangaiki kuja kufungulia mageti saa hizi uje hodi hodi.
Okay. Bado hujanielewa. Unaweza kuniambia unaongea na nani?
Naongea na mpenzi wangu.
What?
Kama ulivyosikia.
Di. Ina maana bado unaendelea kuangalia upuuzi wako eh? Mbona upendeki?
Nimekwambia sikupendi, sikuhitaji. Kwani shida nini? Kwanza kila mtu atakiwa aishi kivyake, tunaishi kisha la ndani sasa hivi. Sawa? Kwa hivyo basi, usinifuatilie sikufuatilii. Yaani kila mtu aishi kivyake. Tunaishi kisela humu ndani sasa hivi. Ukitoka sikuulizi, nikitoka usiniulize.
No.
Sawa?
Wewe ni mke wangu Di. Okay. Wewe unaendelea msimamo kwa aina msingi? Okay. Enough. Nimekuelewa.
Na bora unielewe. Maana mimi sikuelewi kabisa yani. Yaani mtu ukimwona amekaa tu muda wote ana relax zake anaongea na mtu wake anayempenda, wewe unakuja kunitafutia mudi. Hivi unataka ni uniue? Si ndio? Hebu achana na mimi. Hebu jaribu kuishi kivyako basi. Nimekupa nafasi. Mtafute unayempenda, kwani maisha si rahisi tu. Simpendi clear. Mtafute unayempenda, mimi sikupendi. Nimekwambia sikupendi, kwani shida nini? Ah, yaani kuuziana tu saa hizi. Mtu ukimwona katulia mnakuja yaani wewe nipishe kwanza mimi.
Di, nakuomba njoo. Uko wapi?
Hata nikwambia inakuwa ina maana.
Nani amekuruhusu uondoke?
Ni maamuzi yangu.
Di, ikumbuke mimi ni mume wako.
Umesema?
Your husband me.
Wewe? Sikiza nikwambie. Sikupendi, sikuhitaji na sitakuja kukupenda kwenye maisha yangu yote. Kwanza nishakwambia sikupendi. Kwani shida nini? Eh? Shida nini? Hujui kama mtu alikuwa kupendi akupendi? Au unataka mtu aongee na nini? Au unataka roho yangu? Unataka roho yangu? Wewe vipi? Wewe si una akili wewe? Na mtu akwambia hakupendi, unajua hakupendi. Au mwenzetu ukiambiwa hakupendi unaelewaje? Hebu niambie kwanza nikuelewe. Wewe mwanaume gani usiosikia? Sikupendi, sikuhitaji, niache. Kwani shida nini? Kuharibiana muda tu saizi.
Di, kwani una nini? Unajua nakupenda na kuhitaji mke wangu. Na sijai mimi simehitaji chochote ninachotaka mimi nakupa. Shida nini?
Sikia nikwambie. Yaani sijawaza na sitakuja kuwaza kuja kuwa na ndoto naye kwenye maisha yangu. Kwanza naona kama unaniharibia tu. Kwanza wewe sio chaguo langu. Ni naye ninayempenda kutoka moyoni mwangu mimi. Sawa. Kwa hivyo basi mimi nakuona kama unajishobokesha na hang tu. Sikuelewi wala nini. Wewe vipi? Umekaa hapo mbichwa ngoo, eti mimi mke wangu mimi nakaa. Mimi unavyoniona sihitaji kuwa na wewe. Hivyo basi, unaona hii nyumba? Humu kutakuwa hapa kaliki. Sawa? Ukitaka uniache. Na kama hutaki kuniacha, tufanye kama tujuani. Mimi nikiingia, wewe ukiwa unatoka, wewe ukiwa unatoka, mimi nikiingia tusiulizane. Yaani kama mtu na maisha yake, sawa? Hakuna kuwekana mipaka. Hivi mwanaume gani usiosikia kwanza? Sikuhitaji kwenye maisha yangu, ni naye ninayempenda kwenye moyo wangu mimi. Ndio huyo atakuja kuwa mume wangu, lakini sio wewe. Wewe vipi? Mapesa, magari, manyumba, mimi sihitaji hayo yote. Mimi nahitaji upendo tu kutoka kwa mtu ninayempenda. Wewe vipi? Habari ndio hiyo. Sijui umenielewa, sijui unielewa kipande hiko. Hivyo basi, Mwanzo na mwisho, ikiwezekana yani nisiwe mkeo kabisa. Na ukitaka niwe mkeo, basi hakuna kufuatiliana kwenye hii nyumba. Sijui umenielewa?
Pambana na hali yako. Nimekaa kaa tu.
Nasoro. Ina maana nakupigia simu yangu huioni, na kutumia SMS haujibu. Hivi unataka nini? Eh? Kitu gani umetaka kwangu mimi umekosa? Eh? Unataka nini? Roho yangu? Kama unataka roho yangu chukua basi. Chukua. Una mwanaume ufadhiliki wewe. Au kwa sababu mwanaume mimi nakupenda sana, si ndio? Unanidharau, si ndio? Umepata mpya? Umepata mpya?
Umemaliza? Naongea na wewe, umemaliza?
Sijamaliza.
Nakuomba unisikilize kwa makini. Tena unisikilize kwa makini sana. Wewe unakuja tu unasema sipokee simu zako sijui nini na nini. Unajua kilichonikuta? Unajua kilichonikuta? Sikia nikwambie. Mumeo kanitimbia hapa kazini. Tena kanitilia miziki ile ile. Kanitilia miziki kweli kweli nakwambia. Di, utaniponza. Tafadhali. Utaniponza. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe naomba iwe mwisho. Tufanye tumemaliza. Sitaki tena.
Sikia nikwambie Nasoro, mimi mwenyewe nakupenda. Siwezi kuishi bila ya wewe. Ukiangalia mimi wangu anilizishi. Unanilisha wewe. Ona sasa. Ona mimi nitawezaje kuishi? Nimeweza kwenye nyumba langu la mapenzi.
Nisikilize. Bora niwe mwoga kama kunguru niishi miaka mingi kuliko kujifanya mkali kama simba mwisho wa siku nikafumiliwa mkia. Hoja msikie Majakunta? Hujasikia kilichomkuta Hasani? Hujasikia kilichomkuta Hasani?
Kwa hiyo nataka na mimi kinikute kilichomkuta sana ndio leo yako ijizike, si ndio manake?
Sikia Nasoro, mimi nakupenda. Siwezi kuishi bila wewe. Nasoro, I love you. I love you. Kwenye moyo wangu umejaa ni wewe. Unakuona mwingine. Nakuomba.